Hawa watu wanatoka wapi jamani?
Ana wazazi huyu au?
Eh?
Kwa sio mna wakubwa, kuna watu wengine mambo gani haya?
Kwani wewe unawatolea wapi hawa watu jamani?
Kuna shida gani jamani?
Mbona mambo hayaeleweki?
Na wote kataka huyu, lakini tungetulia nyumbani angetokea haya.
Jamani.
Tungetulia nyumbani. Tungetulia nyumbani yangetukuta haya.
Mimi nimefanya kitu gani hapa jamani?
Mazito wewe.
Simliona kwani msimliona alipokuwa amepita bodaboda mimi
Ah, hapana.
Yaani mimi nimechoka mambo ya Zai
nimefanya kitu gani?
Unatuonyesha sana.
yamenichosha. Yaani amenichosha mambo ya Zai kabisa. Ona anavyohaha.
Mimi sijui nafanyaje sasa hivi. Yaani bodaboda nyingine kama ametuma.
Unafanyaje nini?
Sasa mimi nimefanya kosa gani? Simuona nilivompisha. Ah. Yaani sio hata naendaje huko na
Hivi unajua unapoteza muda. Unapoteza muda kabisa.
sasa mimi nafanyaje sasa hivi?
Kabadilisha nguo.
Hebu amua unataka kuamua basi.
Au unaenda umeamua tu twende. Unajitia ukichaa hapa saa hizi. Yaani huyu sijui mamake alimzaaje huyu. Yaani mimi nimemchoka huyu Zai, nimemchoka. Kila siku Zai Zai, hatuli hatunywi maji kwa sababu gani?
Jamani, mtoto ana mazito huyu.
Ah, ndio maana namwambia aende tutafute hicho kiatu chake. Anataka kwenda huko, anataka kwenda huko, anahangaika.
Na hicho kiatu chenyewe sijui hata kiko wapi.
Sijui mimi hata sielewi kiatu kakiweka wapi. Ah, kama yule yatima nitampeleka kwenye kituo, nimechoka na mimi kila siku majanga.
Jamani, huyu mtoto anachosha.
Ona.
Pole shoga yangu.
Wewe unahisi hapa watu wazima hajavunjika nyonga hapa. Tukivunjika nyonga ndugu yangu.
Kabisa. Mimi mguu hapa nimetaka kuvunjika mguu.
Ah, shoga yangu sasa ungevunjika mguu ingekuwaje?
Ndio wako nashangaa. Hebu tutafute hicho kiatu tuondoke hapa.
Mimi hata sielewi. Yaani yaani nimemchoka jamani, nimemchoka.
Balaa tupu. Ha? Wapi hicho kingine?
Hiki hapo. Jamani. Ndio tunatafuta kitu kimoja kama nini?
Vipi tena jamani, mbona mnamwagia na matope?
Vipi kitu gani? Eh?
Kwa hujaniona unavyonimwagia
Wewe umeitwa hapa?
Tukuone vipi?
matope?
Tukuone wewe, hujatuona sisi.
Tukuone vipi? Hujatuona sisi hapa.
Sasa hii si njia dada.
Kwa hiyo wewe
Ah, wewe yani wewe una matatizo sana wewe.
Afu nyinyi madada wengine mmetumwa au?
wewe ndio umetumwa.
Tumetumwa na nani? Wewe ndio umetumwa.
Hadi nimenasa huku.
Pole shoga yangu, amka.
Nitaanzishia hapa, msiniletee mambo ya kijinga.
Wewe.
Yaani mmenimwagia matope baada mniombe samahani afu mnaongeongea vitu ambavyo havina maana.
Tukombe msamaha ni?
Hivi wewe
Sasa si mmenimwagia matope?
Njia nyingine hujaona?
una matatizo.
Nyie mbona mjakaa kule?
Wewe ndio hujaiona kule. Kwa nini hujapita kule? Kuna kule, kuna huku kote. Umekuja kujipitisha hapa hapa tulipokaa unataka kutuona wanawake.
Wewe unakuja umetuona sisi hapa. Kwa nini usibadilishe njia ukapita kule?
Yaani kwa hiyo mlikuwa mnataka kama mnafanya kama vita sasa.
Wewe ndio unatutafuta sisi.
Si ndio maana ina maana mlipanga au sio?
Hapana jamani.
Mlikuwa mnanisubiri nipite mnimwage matope au?
Tupange nini? Tupange nini sasa?
Jamani.
Wewe una kichaa eh?
Ana wazimu kweli huyu.
Nyie madada wengine mmetumwa nyie. Sio bure.
Wewe ndio umetumwa.
Wewe ndio umetumwa.
Sogea basi hapa.
Oya Shafii.
Stan, nilikwambia ndugu yangu hii familia ni ya Kiswahili, achana nayo sio. Yaani jinsi ambavyo unavyokuambia hivi, Zai amekuja yupo nje. Yupo yeye na familia yake. Na yule mama yake mdogo ambaye ni mkorofi yuko hapa nje tena amechachamaa kweli kweli rafiki yangu.
Jamani. Ujue mimi hao siwaogopi eh? Afu wanataka nini?
Sielewi hata nataka nini, wako hapa nje na wamechachamaa ile mbaya.
Mbona mimi nina ushahidi kila kitu? Mdogo wangu. Ko unanifuatilia tena mpaka huku, si ndio?
Hamna brother, mimi nataka nikusaidie.
Unisaidie nini wewe? Wewe unataka kuniibia simu, mimi unataka unisaidie nini?
Mimi sitaki kukuibia. Yaani nina kitu kikubwa nataka nikusaidie.
Sikiliza. Sikiliza, wewe huna cha kunisaidia. Alafu hao wanaokutuma.
Brother, mimi hakuna mtu aliyenituma.
Oya, sikiliza. Hiyo michezo mimi naijua. Alafu kama unaendelea kuleta hivi, kama unaendelea kuleta hizo.
Brother, mimi naomba unisikilize.
Wewe sikiliza, sikiliza. Sisi watu tunatumia hii. Watu tunatumia.
Brother, mimi naona unapata tabu afu.
Oya, achana na mimi. Afanya maisha yako, acha mambo ya kunifuatilia.
Sasa endelea. Oya. Chapo mwanangu.
Westani. Westani wewe.
Wanajidai hawasikii. Hem, tokeni humo ndani.
Jamani.
Inawezekana hivyo humo ndani anasikia kile anazungumza.
Anie fungueni huo mlango.
Wanajidai majeuri, watatoka tu.
Jamani. Babangu. Vipi baba?
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Kwema.
Kulikoni tena? Jamani. Kumbe bwana uko ndani.
Makubwa.
Watu tunagonga ulikuwa umekufa, umezimia, ume nini?
Muone kwanza kichwa chake.
Mdogo. Hivi mwanaume gani mpumbavu anaweza akaona picha ya mwanamke wake anakisi na bado akaendelea kuwa na huyo mwanamke?
Na mimi nimetoka huko, nataka kuona huo ushahidi uliokuwa nao. Hizo picha ndio nataka nizione kwa jicho langu.
Yaani picha tu ndio umwache mtu. Watu wanaachwa kwa picha. Kwa picha
Ngoja
Ngoja uone.
gani?
tuone ushahidi. Wao waliosema.
Huyu nani?
Mama mtoto Zai wewe.
We mtoto.
Huyu nani?
Zai.
Kama hatuja kufundisha.
Jamani sasa hizi.
Mbona una tabia mbaya?
Bwana kaja mpaka huku.
Wewe nao umetokea wapi?
Umenipata mpaka huku.
Kwa hiyo, kumbe mnamjua. Kwa hiyo wewe sikiliza, sikiliza.
Ndio umegombana na Zai.
Jamani wewe baba unatutafuta.
Wewe, kwa hiyo wewe umeamua tena uje mpaka huku.
Hapana jamani.
Amna, mimi kuna kitu.
Wewe unachokitafuta utakipata.
Kuna kitu mimi nataka nione.
This time unaniweka jela. Wewe sasa hivi unaniweka jela wewe sio
Kipo kwani unachotaka wewe?
Jamani mapenzi, mapenzi, nyuma kuna wivu, chuki, umbe ama picha picha. Mapenzi tu unaweza weka chungu cha nyama yakaivisha. Nilivyoivishwa sikutaka kusikia kuambiwa takuna. Wivu na sira vikanipeleke kuya hukumu niloyaona usoni, usoni mwako uloyaona usoni, usoni mwangu, usoni.